Siku ukipata nafasi ya kukaa na mwanao, mkumbushe mambo haya 10 anayotakiwa ayafahamu katika dunia hii, ingawa hata wewe na mimi pia tunakumbushwa. Mkumbushe mwanao kuwa wivu utamfanya amchukie mtu ambaye alipaswa ajifunze kutoka kwake. Mkumbushe kuwa msaada sio haki yake, asipopewa asinung'unike, atafute chake. Ndiyo, mkumbushe kuwa kuna maamuzi ili yamletee faida lazima yamuumize kwanza. Mkumbushe mwanao kuwa tunaanzaga na tulicho nacho ili kutafuta ambacho hatuna. Na tena usiache kumkumbusha kuwa bila Mungu hatofika popote, yaani hawezi kutoboa. Mkumbushe tunakosa usingizi ili wanaotutegemea wapate kulala vizuri. Mkumbushe mwanao kuwa akiwa baba, hata akiumwa vipi, hatutamani watoto wake wajue, maana tumaini lao pekee ni yeye. Na pia usisahau kumwambia mlinzi anayemuona akilinda kwenye maofisi na nyumba za watu huku kwetu ni mzazi na ni mlezi wa familia, pia ni mtu muhimu sana. Mkumbushe mwanao kuwa njia yake ikishanyooka asisubutu kuwanyoshea vidole ambao njia zao bado zina kona kona. Tena umwambie mtu atakayempatia bega lake la kuegemea wakati analia, basi asimsahau wakati amenyamaza. Mkumbushe na hili pia kuwa wengine hatuna watu wa kuwategemea ama ndugu wa kuwalilia shida, bali tunaye Mungu na pia tunaamini sana kwenye juhudi zetu. Zaidi aishi vizuri na watu, ila asijipe umuhimu kwenye maisha yao. Na la mwisho na salama, mkumbushe kuna chaneli nyingi YouTube za burudani na zingine zenye mambo machafu, ila asipoteze muda wake huko. Ni vema atafute chaneli hii.